Na mtoko wetu siku hiyo, ukija Azam Complex hakikisha umechomekea. Ukivaa jezi yako na jinsi, chomekea. Ukivaa suti, chomekea. Ukivaa kanzu, chomekea. Ukivaa dera, chomekea. Usije Azam Complex haujachomekea. Jumamosi ni Maxi Day. Tumeanza na Max Nzengeli, Mbappe wa Kongo, Jumamosi. Na huo ndio utakuwa mtoko wetu siku ya Jumamosi. Utachomekeaje kanzu hatujui, we chomekea. Tutakutana pale magetini, tutaulizana. Vipi umekuja kwenye mtoko? Vipi? Weka vitu ndani. Tupendeze. Unaelewa bwana? Na nyewe waandishi pia mtaangalia pale. Na safari beji nitagawa mwenyewe. Nitaambia Ndimbo nitakusaidia. Kija mwandishi pale hujachomekea wewe, utaripoti kwenye TV. Taka beji umechomekea pale. Piga kidogo vitu vyako umechomekea vizuri, unapata beji yako unakwenda kuripoti. Kwanza kuwaona kwenye mechi inabakia kuwa maamuzi ya Master Gamondi. Tuelewane, viongozi hatuwezi kuamua leo sasa Gift aonekane. Anayeamua ni kocha mkuu Master Gamondi. Unajua hapa nataka nianze kumzungumzia. Unajua Gamondi kuna session yake pia kumuongelea. Yaani ukimtaja unakumbuka session yake uielezee Gamondi ni nani, katokea wapi, kafanya nini na nini anataka kukifanya zaidi. Yeye ndo anaamua nani acheze. Lakini taarifa za wachezaji kuwepo kwenye kambi sisi tunazitoa kama idara ya habari. Skudu kweli alisafiri kwenda South Africa na kesho inshallah siku ya Ijumaa Skudu anarejea nchini. Mwalimu akitaka amtumie Jumamosi ni yeye sasa. Lakini Skudu amepona na tuliwaambia amekwenda South Africa kushughulikia hati yake ya kusafiria. Skudu amesoma Cuba. Ameona Yanga hii padogo sana inaweza kuwa finali. Passport inaweza ikajaa ile akashindwa kusafiri. Kasoma Cuba. Muda ambako alikuwa anasikilizia goti akaomba na ruksa aende wapi? Kurenew passport yake. Imeshakuwa sawa. Taratibu za passport ujue sio fumba na kufumbua, kuna process kidogo. Ameshakamilisha na inshallah kesho ataingia nchini. Kama ambavyo mlienda kumshuti kinyemela akiondoka. Manake ule sio ushutiji ule. Ule sio ule ushutiji wa hivi ule. Huyo mnayemuona Skudu huyo. Sio ushutiji huo. Haiwezi kuwa taarifa. Kama mlivyomshuti kinyemela Skudu akiondoka, na kesho ndugu zangu nendeni airport, nitawapa muda. Mimi nitawapa muda. Sitaka story hiyo, nitawapa muda. Kesho nendeni airport mumshuti vizuri sasa Skudu amerudi. Punguzeni zile za huyo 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 na begi lake. Wekeni maiki zenu muojini, bwana Skudu vipi habari za South Africa, umerejea salama. Kuvizia vizia vistori huku maana yake mkaapa watu pressure. Bwana Skudu ameondoka. Aende wapi? Skudu kafika hapa. Hivi nyewe mshae kufumba macho mkawaza mechi moja Azizi, Pacome, Maxi, Skudu. Mshae kufunga macho mkawaza? Kama bado nyote mmepita kwenye utoto kama mimi. Kuna harufu fulani mtu unakuwa unaipata ukiwa na njaa, alafu jirani akawa anapika pilau. Kuna ile harufu ambayo inapenya kwenye dirisha, kuja kwenye dirisha lako. Alafu hamu ya njaa unayoisikia ndiyo hamu ambayo watu wanaisikia kutamani siku moja Gamondi aamue. Sasa hiyo sio mechi. Iwe ni nini? Ni uwanja wa raha. Aingize watu wote hao. Skudu anarudi kesho.